Sasa ukiangalia kifungu cha 13 cha sheria ya makosa ya mtandao inakataza swala zima la kusambaza au kutengeneza picha, kwa maana ya picha za mnato au picha zinazotembea au zinazoendelea ambazo zinahusisha vitendo vya ngono lakini ambavyo vinakuwa vinahusiana na watoto. Kwa hiyo mtu yoyote ambaye atasambaza au atasababisha kusambazwa kwa picha au picha za kwa watazamaji wengi mmezoea kusema video, picha za video ambazo zinaonyesha watoto wadogo wakishiriki vitendo vya ngono, mtu huyo atakayefanya kosa hili kwa mujibu wa kifungu cha 13, akitiwa hatiani, akishitakiwa na kutiwa hatiani, adhabu yake itakuwa kulipa faini ya shilingi za Kitanzania milioni 50 na au kufungwa jela kwa miaka 7. Na kama alitumia kitendo hiki alichokifanya alifanya kwa lengo la kujinufaisha, basi atatakiwa alipe mara tatu ya faida ambayo atakuwa ameipata. Kwa hiyo katika eneo hili sheria imelenga kuhakikisha inadhibiti vitendo vyote vitakavyohusiana na tabia hii. Hivyo mtu yoyote atakayefanya kosa hili, basi adhabu ndo kama nilivyosema hapo. Lakini mpenzi mtazamaji, kifungu cha 14 cha sheria hii kinafanya pia kuwa kosa la jinai kwa mtu yoyote ambaye atasambaza au kusababisha kusambazwa kwa picha au video ambazo zinaonyesha vitendo vya ngono vikiwahusisha hata watu wazima. Adhabu yake hapa kimsingi chini ya kifungu cha 14 ni kifungo cha miaka, ni faini ya shilingi milioni 20 za Kitanzania, lakini na kifungo cha miaka 7 na pamoja na kulipa kama imetengenezwa kwa lengo la kujitafutia faida, basi kulipa faini ya mara tatu ya faida uliyoitengeneza au vyote. Kwa hiyo mahakama inaweza ikaamua aidha ikutoze faini ya shilingi za Kitanzania milioni 20 au ikufunge miaka 7 au ikufanye ulipe faini mara tatu ya zaidi ya kile ulichokiingiza kwa kufanya kosa hilo au vyote. Kwa hiyo itategemeana na mahakama itakavyoamua na kuonelea ni haki kufanya. Kuna kifungu kingine, mpenzi mtazamaji, kinazungumzia aina nyingine ya kosa ambalo linaendana na makosa ya mtandao. Kosa hili linahusiana na mtu kutumia utambulisho wa mtu mwingine wakati akijua dhahiri kwamba yeye sio huyo mtu. Kuna tabia siku hizi unaweza ukakuta, kwa mfano mpenzi mtazamaji, mtu akaamua kuchukua jina langu, na sasa hivi hata picha mtu anaweza akaweka na picha yako, akafungua kwa mfano Twitter au Facebook au Instagram, akafungua account kwa jina langu mimi na akaweka na picha yangu. Sasa watu wengine ambao wananifahamu wanaweza wakafikiri ni mimi, lakini katika kufanya hivyo anaweza akawa anaweka kule vitu vya ajabu, taarifa za uongo au za uzushi au hata masuala mengine ambayo hayafai katika jamii. Sasa watu wakitizama wanaweza wakafikiri ni mimi ninafanya hivyo. Kwa hiyo kimsingi inaweza ikawa inaharibu hata taswira ya mtu ambaye huo utambulisho wake, au Waingereza wanaita a person's identity, ukawa unamharibia hadhi yake mbele ya jamii. Sasa kwa kuzingatia hilo, sheria sasa imeamua kufanya hilo kuwa kosa. Kwa hiyo mtu yoyote atakayetiwa hatiani kwa kitendo cha aina hiyo, adhabu yake kimsingi itakuwa ni kulipa faini ya shilingi milioni 5 au kifungo cha miaka 7 jela, au kama ametumia. Kuna watu wanalalamika siku hizi, anasema mtu amefungua akaunti alafu anaomba pesa kwa watu ambao anahisi wanahusiana au wanafahamiana na huyo mtu ambaye ametumia jina lake. Sasa mtu anaweza akajipatia faida au manufaa fulani ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo sheria kama atakuwa ametumia kwa kujipatia faida au kwa kupata manufaa hayo, sheria itakachokifanya, huyu mtu atapata pia adhabu ya kulipa mara tatu ya kile alichokipata Juu ya faini ya shilingi milioni 5 kwa hiyo, au vyote. Kwa hiyo adhabu mahakama itaamua ikupe aidha ufungwe miaka 7 au ulipe shilingi milioni 5 za Kitanzania au ulipe mara tatu ya kile ulichokipata kama faida ambayo ni kinyume na sheria. Kwa hiyo hivyo ni baadhi ya vipengele kwenye sheria hii. Labda ni kukumbushe tu mpenzi mtazamaji kwamba leo katika kipindi chetu au katika somo letu tumejifunza kwanza kuhusiana na sheria ya makosa ya mtandao. Lakini pia tumeangalia maana ya neno kosa kimtandao. Na tatu, mpenzi mtazamaji, tumehitimisha kukukumbusha pia kwamba ukitaka kuendelea kupata mafundisho ya aina hii ya kisheria, utembelee mtandao wetu na karibu katika mtandao wetu wa www.swahiliacademy.com. Lakini pia mpenzi mtazamaji, unaweza kutembelea mtandao wa YouTube ili kujionea video za aina hii ambazo zitakupa mafundisho mbalimbali, sio tu ya kisheria, hata mengine. Kwa hiyo unaweza ukaenda kwenye mtandao wa YouTube, alafu kuna eneo limeandikwa subscribe. Basi mpenzi mtazamaji, bonyeza lile eneo la subscribe ili wakati wowote ambapo video hizi zitakuwa zinaendelea kuwekwa kwenye ule mtandao, wewe uwe unaweza kuendelea kuziona. Lakini mpenzi mtazamaji, wewe pia unaweza ukawa unahitaji kujifunza zaidi sheria. Tunakukaribisha. Mimi kama nilivyosema ni mwadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Iringa kilichopo Iringa, Tanzania. Karibu, kuna program tofauti tofauti, kuna program za certificate kwa maana ya cheti, kuna program za diploma na kuna program za degree na mpaka program za masomo kwa ngazi ya master. Kwa hiyo tunakukaribisha ili uweze kujifunza zaidi kwa mapana zaidi misingi ya kisheria. Karibu sana na asante, tukutane wakati mwingine.